Mtazamaji wa Global TV, tumetokea katika airport za Terminal 3 pale kumpokea MC Najma ambaye ametokea nchini Oman. Na kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri sana wa kipindi cha Mapito, niliwaletea taarifa za MC Najma wakati alipopata changamoto na kwenda wenyewe wanaita leba au polisi. Amekaa kwa muda mfupi kidogo polisi baada ya kupata matatizo. Sasa tutafahamu kitu gani kilichompeleka yeye mpaka kupelekwa polisi na imekuwaje tena mpaka ameweza kurudi Tanzania. Hii ni Global TV, mimi naitwa Zaliam Adam Tabuenja, yupo Rafael pamoja na Simon. Pole kwa safari.
Shapo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Oman umekaa muda gani?
Nimekaa miaka 4. Mimi nilitoka hapa 2010, 2021. Nikaelekea Omani, nilikaa kwa bosi miezi 6. Nikapitia changamoto kwa sababu bosi wangu tulikubaliana mshahara, mimi nilienda na mkataba. Mkataba wangu ulisema mshahara wangu riali 120. Nilipofika kule akawa ananilipa riali 90. Kwa hiyo nikamwambia bosi nahitaji mniongeze mshahara kwa sababu mshahara wangu tulikubaliana riali 120. Vipi unilipe riali 90? Jibu la bosi akaniambia nyinyi wa Tanzania mlipo hiyo pesa hiyo. Nikamwambia mkataba ni huu hapa kwa sababu mimi nilichukuliwa nilipitia TAESA kabisa. Makaratasi kasaini kila kitu. Kwa hiyo nikampigia yule agent alionipeleka. Nikamwambia agent, mshahara ni kabla sijatoka Tanzania kuja Oman, tulikubaliana riali 120. Nimefika huku bosi analipa riali 90 vipi? Agent yangu akaniambia vumilia, inshallah atakuongeza. Basi nikavuta subira mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili nikamsemesha, akanilipa hiyo 90, nikakubali mimi nikapokea, lakini bado nikamsisitiza. Shida mimi madamu wangu, shida madamu, kwa sababu mimi mshahara alikuwa analipa madamu. Kwa hiyo madamu akasema mimi mshahara ndio huo, siongezi. Baada ya miezi 2. Basi mimi nikavumilia. Hiyo siku sasa nilichoka. Alinipeleka kwa mama yake huko, maana kwa anafanya kazi mjini. Siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi tunaenda kijijini huko. Kwa huko nilikuwa nawasaidia kazi pia. Nikamwambia madamu, naomba uniongeze mshahara kwa sababu natoka Mabela nakuja wapi? Huku Ibra. Mshahara huu mnaolipa mdogo na kazi ninazozifanya ni nyingi. Kwa hiyo hii ni overtime, mnatakiwa mniongeze. Bosi madamu wangu akakataa, ndo mashaka yakaanzia hapo.
Ambapo hapo baada ya kukaa kwa muda gani?
Baada ya miezi, hapo nimekaa miezi 5 sasa. Ndo mashaka yakaanzia hapo. Nikampeleka ubalozi. Nikamwambia basi tulivyorudi huko kwa mama yake kijijini huko Ibra. Hiyo Jumapili, maana pale Jumapili ndio kule wanafanya kazi. Jumatatu leba wapokei mtu. Nimeenda Jumanne. Kwa hiyo bosi akapigiwa simu akaja pale. Alivyokuja nikaelezea shida yangu. Tulikubaliana mkataba ni huu. Nilivyofika huku ananilipa pesa hii. Na mapumziko yangu kila Ijumaa hawanipi kila Ijumaa. Vice versa yani. Basi bosi pale akasema mimi siko mshahara siongezi. Hata Selemani alikuwepo hiyo siku. Akasema mshahara siongezi. Selemani akamwambia muongeze huo mshahara kwa sababu hapo muongeze ile 20 basi iwe 110. Amekataa. Basi wakaambiwa basi nenda naye mfanya kazi wako. Maana pale Selemani akamuuliza kwani unataka shilingi ngapi ili huyu? Maana alisema kama yeye anataka kuongezwa abadilishe nyumba. Akamwambia okay, tukimtafutia bosi mwingine akabadilisha. Unataka shilingi ngapi? Akataka jali 1000 anataka. Wakamwambia pale riali 1000 tuwezi kupata bosi wa kukulipa wewe riali 1000. Kama riali 500 inshallah atapatikana, lakini riali 1000 haiwezekani. Ndio hivyo tukarudi na bosi nyumbani. Na maana ukishamshtaki leba, yani ukishaenda polisi au ukienda kumshtaki hapo ubalozini, ndio mashakili wanaanzia hapo. Basi nilipofika nyumbani madamu akakasirika. Akaniambia usiende matabaka, yani ni jikoni hamna kupika. Akatoka akanishikia kisu anataka kunipiga. Ndio mimi nikakimbia. Hapo niko na miezi 6 ndio nikatoroka kwa bosi.
Kwa hiyo yani miezi 6 ndio umekaa kwa bosi. Kutimia mpaka miaka 4 na maana umekaa mwenyewe.
Nilikuwa nje. Nilikuwa nje.
Kwa sababu hiyo siku nimetoka ubalozini, nikampigia tena Selemani, nikamwambia baba, huyu madamu ananifanyia fujo. Umeona? Chakula hapa ameniambia nisile na amenishikia kisu, na yeye mimi siwezi kumpiga. Nikisema nimpige kibao, wataita familia yake wajue nipige hapa. Na Waarabu wakikupiga au akupigi mtu mmoja wataniua. Basi jibu la Selemani akaniambia, wewe kuwa mpole, usimjibu wala nini, usimsemeshe wala usimpige wala usifanye mashaka. Lakini baadaye mimi nilivyoenda kutupa subara nikakimbia, nikaogopa, nikalala usiku akanichoma kisu. Na mimi kule sina ndugu, ndipo nikaanza maisha yangu.
Ukawa umepanga sasa.
Nikawa nimepanga, nikawa nafanya kazi za part time. Nikipata kazi ya mwezi naenda kufanya, nikipata kazi ya wiki naenda kufanya, nikipata kazi ya masaa naenda kufanya. Hivyo napata kazi lisaa riali 5 unafanya, lisaa riali 3 unafanya, mwezi 130 unafanya, 150 unaenda unafanya hivyo.
Lakini ukija kwenye katiba au mwongozo ambao unampeleka mfanyakazi kwenda kufanya kazi Oman, ukitoroka unajua tayari ni kosa kisheria.
Ni kosa lakini nilishaenda kushtaki. Ni kosa kisheria lakini nilishaenda kushtaki. Kwa sababu mimi hizo process nilishapitia hadi polisi nilienda. Hiyo siku kabla sijampeleka ubalozini nilimpeleka polisi. Nilienda mimi kushtaki. Polisi wakasema wewe ni Mtanzania, una embassy yenu, nenda embassy. Ndio nikaenda embassy. Kwa hiyo embassy wakaniambia utajuana mwenyewe na bosi wako kwa sababu simkuja na bosi wako. Kwa hiyo mtajuana wenyewe na bosi wako. Kwa hiyo mtajuana mwenyewe na bosi wako ndio kule kule ukivumilia ukubali kuuliwa, upigwe, unyanyasike. Ndio watu wanakimbia. Si kila anayekimbia basi anataka kuzulula au anafanya uhuni au anatoroka tu kwa maslahi yake. Yaani anatoroka kwa sababu.
Lakini baada ya sasa kuamua kwenda kuishi mwenyewe kwa kujitegemea, tayari hapo unakuwa umeshavunja sheria za mfanyakazi au za msichana wa kazi, ambapo sheria inasema kwamba balozi hawezi kumsaidia mtu yule ambaye anavunja sheria. Sasa baada ya wewe kutoroka kwenda kuishi nje, ulirudi ubalozini kuambia mimi nimetoroka kwa bosi wangu, sasa hivi naishi nje?
Mimi sijarudi.
Kwa nini?
Sijarudi, nilimtafuta kaka mmoja hivi anafanya kazi hapo hapo ubalozini. Nilimpigia simu hakunipokelea. Sitaki kuwataja majina yao kwa sababu nawajua wote pale. Nikampigia hiyo siku nyingine nikamwambia kaka, naomba unisaidie. Mimi bosi wangu anataka pesa nyingi. Nataka bosi anibadilishe kwa sababu mimi nataka niishi pia na vibali. Haya maisha ukimwona polisi unakimbia si mazuri. Alichonijibu kinavunjisha moyo, yani kanikatisha tamaa kabisa. Sikumtafuta tena, ndo nikasema ngoja nipambane na maisha yangu. Wenye nchi wakinishika basi narudi nyumbani.
Kwa umekaa miaka 3 na miezi 4 ukiwa unajitegemea mwenyewe bila
Bila bosi. Bila bosi. Kwa hiyo nafanya kazi, bosi kule mabosi wanapatikana, unaenda kufanya kazi za day worker hizo. Kwa hiyo unakuwa una maagenti wanakuwa wanakutafuta. Wewe mwenyewe ukisha umezoea una namba zao, wanakupigia simu wenyewe. Nahitaji mfanyakazi, uko na nafasi, yes, unaenda unamfanyia usafi, kazi za ndani, yes.
kazi za ndani.
Basi unarudi zako.
Tupe nani faida ya kukaa nje ukiwa unajitegemea mwenyewe na hasara zake.
Faida kwanza, ukifanya kazi za nje, kwanza mishahara mizuri, kazi za nje, jambo la kwanza. La pili, hatuishi kama ule ufungwa. Ukikaa kwa mbosi, ijaza hataki kukupa. Hata dukani hauendi. Unatoka tu nje unatupa zubala, yani unatupa ile takataka, basi. Unakuwa kama mfungwa, yani ni mfungwa. Umeona? Upo kama mtoto mdogo unafokewa, unanyanyasika. Lakini ukiishi mwenyewe nje unajitegemea mwenyewe, unajiamulia mwenyewe. Yaani unaishi mwenyewe, unakuwa na freedom yako. Maisha ni alhamdulillah, Mungu amesaidia.
Lakini kwa nchi ambayo hujaizoea ukiishi mwenyewe nje, si ndio unaona hatari yake ndio hiyo ambayo umekamatwa.
Kwa sababu kule sheria zao, bosi si wewe umeenda kumshtaki kule kwenye serikali yako au kusaidia chochote. Wewe ukimtoroka serikali yao lazima aende akaripoti kule polisi. Akienda kuripoti anaambiwa amtafute baada ya miezi 3. Kama hujampata njoo ulete tiketi yake na umtie block. Kwa anakuwa anajivua. Yeye anakuwa sio masuala yake tena. Kwa hiyo ukipata tatizo lolote yeye hahusiki, na husika ni serikali. Kwa hiyo polisi akikushika njiani na kuuliza bataka, akikuchukua ile bataka anaingiza kwenye system, anakuona bataka imeisha au umetiwa block, anakuchukua unapelekwa polisi. Upeleka polisi ndio riziki imeisha. Kwa sababu mimi nilikamatwa kama mara 3.
Namshukuru Mungu wala hakunichukua. Nikajielezea, wakaniacha. Nikamwambia hicho kipindi cha nyuma, nikamwambia mimi natafuta bosi wa kunibadilisha. Kwa hiyo bosi wangu tumeshindwana. Umeona, nikamuelezea yale mashakili niliyopitia kule kwa sababu najua Kiarabu. Nikamwambia bosi wangu anifanyia mashakili, kwa sasa hivi natafuta bosi mwingine mpya. Nikipata nitabadilisha passport, na nitabadilisha hii bataka. Nitatafuta bataka mpya. Akasema okay. Hivyo. Kwa hiyo hii ilikuwa taaliati. Kwa hiyo kule taaliati wale kukamata hawana mswali mtume wanakuchukua.
Kwa hiyo ulikaa umenipa tofauti ya kukaa jela na polisi. Kwa hiyo ulikuwa polisi, ulikuwa jela.
Mimi nilikuwa polisi, si jela. Pale maabusu. Yaani maabusu ile ya kusubiri safari muondoke. Ukiwa jela unakuwa umeshtakiwa, kwa hiyo unakuwa unaenda kusomewa mashtaka, so unaenda kwa hakimu, unarudi, unaenda, unarudi. Kwa pale mimi nilikaa mahabusu. Asubuhi mnaitwa breakfast, mnakunywa chai, mchana mnaitwa lunch. Lakini akija huyo Mr. Safe sasa, huyo ndio huyo mkubwa hapo jela. Ndio kila raia aliokuwa kwenye ile gereza. Maana pale kila nchi iko pale. Lakini wenzetu wa Nigeria, wa Ghana, wa Kenya, wa Burundi ndio wanasaidiwa sana, hawakai. Wasilioni, wa Sri Lanka, Wasilioni nao balozi wao kama wetu. Hauna msaada kabisa. Wanakaa wako miezi mitatu huko ndani, hawana msaada wowote. Mpaka juzi wamempiga yule baba Mr. Sefu. Mbona tunakaa hapa tumechoka? Akasema sio mimi, ni ubalozi wenu. Mimi sitaki watu wakae, wakikamatwa hawana vitambulisho vimeisha, warudishwe makwao. Lakini ubalozi wenu ndio shida.
Mlivyokuwa mmekamatwa huko polisi, mlikuwa Watanzania wangapi?
Pale mimi nimewakuta kuna Watanzania walikuwa na miezi miwili, mwingine ana mwezi mmoja na miezi mitano, mwezi mmoja na wiki, mwingine ana miezi mitatu. Wako hadi wana miezi mitano. Kuna wasichana wana miezi 7 wako pale. Wana kesi au wana kesi.
Walikuambia na wao wanachanga?
Au wanapelekwa mahakamani wanarudi. Au wana kesi. Pia kuna Wakenya wawili wao pia wana kesi.
Na leo mmefanikiwa kurudi Watanzania wangapi? Ni kutokea hapo hapo polisi au wengine wametokea sehemu nyingine?
Tuliokuwa polisi 6 tumetolewa, mmoja tumemwacha. Yeye bosi wake ana kesi, amemfungulia kesi. Amemwambia alimnunua kwa riali 1000, kwa hiyo anataka ile riali 1000 yake irudishwe. Na hiyo hela alimpa agent, hakumpa huyo msichana. Pasipoti kaizuia na akamwambia hawezi kutoka Oman mpaka arudishiwe hiyo pesa. Kwa hiyo out pass yake imetoka lakini hakuweza kusafiri.
Na miongoni mwa mlorudi labda wote mmerudi kwa kesi hizo hizo za kutoroka au ni wengine wana changamoto zingine?
Wote kwa kesi hizo wa kutoroka. Na mabosi zetu pasipoti wamezishika. Wote, wengine wana miezi 7, mwingine ana mwaka mmoja kafanya kazi kwa bosi, mwingine ana miezi 4. Wengine wamerudi ana miezi 2. Kapiga madamu wake kisa ufagio umevunjika. Basi akakimbia.
Athari za kuishi nje, si unakuwa unajitegemea kila kitu tofauti na kwa bosi, unakuwa unalipiwa hiyo bataka, unalipiwa chakula, hospitali. Tupe changamoto kubwa ambayo ulikutana nayo wakati unaishi nje peke yako.
Kwanza maisha ya kuishi kwa bosi, hatulipiwi. Bataka ile ni kitambulisho, kama hapa ukitoa kitambulisho cha NIDA. Hiyo ni ya lazima kutolewa ukishafika kule. Kuhusu ukishaishi kwa bosi, hospitali ukiumwa, sisi hospitali yetu ni Panadoli. Ndio hospitali hapo ndio umepelekwa hospitali. Kula unakula kama kawaida. Kule kwa sababu ni mkataba, ukienda anatakiwa kuhudumia pa kulala, kula na mavazi na ukiumwa. Lakini wengi wetu hivyo vitu havipo. Kula utakula na utalala. Lakini sijui nguo unanunuliwa sikukuu hadi sikukuu, na dila hizi mbili zinauzwa riali mbili mbili. Tunashukuru alhamdulillah, lakini kusema hospitali hamna, ni wamoja wamoja sana wanapelekwa hospitali. Mimi toka nimekaa na bosi wangu hiyo miezi 6 nimeumwa hiyo siku tumbo lilinisumbua, hakunipeleka hospitali. Kula panadoli, na ukimaliza kula panadoli uendelea kufanya kazi.
Na ukiwa unajitegemea nje, kuna changamoto gani kubwa ambayo unaipata tofauti na kukamatwa?
Nje mimi sikupata changamoto yoyote.
Si mkiwa nje mnaishi kwa wasiwasi.
Mimi kiukweli mimi sikuishi kwa wasiwasi, namshukuru Mungu kwa sababu nikasema Riziki yangu ikiwepo ipo nitaishi. Kama haipo narudi kwetu. Kwa siku polisi akinishika ndio riziki yangu imeisha. Kwa mimi nilikuwa naishi, naenda madukani, naenda kazini, narudi. Kwa sababu hizo nyumba tunazozifanyia kazi na wao wanafanya ni mapolisi. Wengi wao ni mapolisi. Kwa atakuuliza wewe umetoka wapi, bosi wako yuko wapi, unamwambia. Kwa anaishi na wewe, mwingine sio wote wabaya. Lakini wako wengi ni wabaya, wazuri wachache Omani. Kwa mtaishi, utafanya kazi. Kazi za day worker bosi anakuheshimu, maadamu anakuheshimu kuliko kazi ya mkataba. Kwa hiyo utaweza kukata mwaka mzima kwenye kazi ya day worker. Na madamu asikufanye chochote wala msiwe na mashakili. Lakini ukifanya kazi ya mkataba, anajua huyu nimemnunua mimi, nimemleta mimi. Basi, maana wao wanatuita wanatununua. Hizo hela wanazowapa maajenti wetu ndio wanatununua.
Lakini mimi hapa juzi kati baada ya kuintroduce changamoto yako ya kukamatwa, nilitumiwa video ya wale wasichana wanaosimama usiku kule Mabela ambao wanakaa magetoni,
Hao ni different.
tofauti na wewe.
Ujue maisha yako hivi, kila mtu vile life yake amejipangia. Kuna mwingine anaweza kawa anaishi kwa bosi lakini akafanya hizo tabia hiyo. Hiyo ni tabia yake mwenyewe alihalisi aliyotoka nayo nyumbani kwake. Sio kwa kuwa unaishi nje basi ufanye hivyo. Mwingine anajielewa, mwingine hajielewi. Wako watu wanakula madawa kulevya, wako watu wanavuta mabangi, watu wanakamatwa kila siku. Hata juzi waliletwa watu wamekamatwa, wanatumia madaksi Wahindi, wanawake, amefungwa miezi 9. Ameletwa hapo tunapokaa sisi kwa ajili ya safari. Tukamuuliza umekamatwa kwa sababu ya nini? Akasema nilikuwa yeye anatumia hiyo drugs.
Baada ya kunipa taarifa ya kukamatwa, nilikupazia sauti kwenye kipindi na baadaye tukamwelekeza kupitia agent, tukamwelekeza mtoto wako aende Wizara ya Kazi pale kwa ajili ya kukuombea kibali cha kusafiri, ndio kilichokusaidia kurudi.
Hiyo imenisaidia tena, nakushukuru Mungu akuzidishie afya na uhai mrefu. Kwa sababu bila hivyo tungeendelea kukaa mpaka sasa hivi tusingerudi. Kwa sababu hao wenzangu wanakuwa na miezi miwili, mwingine amebakisha wiki moja afikishe miezi 3. Alikaa hapo lakini hamna msaada. Asubuhi tunasimama kwenye mageti hivi. Kila mtu Mr. Safe, Mr. Safe tusaidie, Mr. Safe. Anakuuliza give card. Kuna hivyo vikadi vidogodogo hivi. Tanzania bado embassy Malinti maisa wi msaada. Sa shusa wiana. Eda embassy Malinti mailidi msaada. Ana yeshi sawi. Tukamwambia kweli kama msaada embassy yako haitaki kukusaidia wewe, mimi Muomani nitafanya nini? Wakitoa out pass, mimi sasa hivi nakukatia ticket. Ticket zenu ziko ready. Kama hii upo passport, bosi wako angeleta. Sasa hivi ingekukatia ukaondoka. Kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia wewe unaumwa. Si tumekupeleka hospitali mara 3. Mpaka madokta kule wamesema tusikupeleke tena, hizo dawa zitakuumiza. Umeona? Wao wenyewe wanatumia, wakikupeleka hospitali wanatumia pesa yao. Kwa hiyo serikali yao wanakutibia wewe. Serikali yenu imekaa tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu mmetupazia sauti, Mungu awazidishie. Na mamangu na mwanangu ameenda kufuatilia hilo swala, ndo Baraka akaja ubalozini, akaja kule leba, ndio siku anasema yani nimeshtakiwa. Mr. Seif kashtaki huko, barua tumepigiwa simu kutoka Tanzania. Mimi nimenyamaza tu, nikawa nimemwangalia, nikamwambia mimi nitabadilisha uraia. Sitatoa pasipoti ya Tanzania, naenda Kenya kwenda kubadilisha uraia wa Kenya. Kwa sababu wa Kenya wanasaidiwa wenzetu kuliko sisi wa Tanzania. Na sisi ubalozi wetu uko hapa. Sasa kuna faida gani kuwepo ubalozi ni Omani? Na Omani na Tanzania ni kitu kimoja, tumeungana, tumesema ni ndugu, watu wamezaliana. Na ubalozi wanabagua. Wazanzibari wanasaidiwa sana kuliko watu wa bara.
Labda una neno gani unatamani kuiambia serikali yetu?
Kwa Mama Samia, naomba unisikie. Mimi nimetoka Omani leo, saizi nimerudi, naumwa. Nimepitia changamoto nyingi, mambo mengine hata nashindwa kuyasema. Maana tutasema tunachafua serikali au tunachafua nchi za watu. Lakini mateso tunaoteseka wa Tanzania, haistahili hata kusema Omani na Tanzania ni kitu kimoja. Kama kitu kimoja, mbona tunabaguliwa? Mbona tusaminiki? Wao wakija hapa wa Omani wanasaminika na wanaishi vizuri kama maraisi. Mimi nimefanya kazi kwa Waarabu wa Zanzibari, nimefanya kazi kwa Waarabu wa Sukuma, nimefanya kazi hizi za Dewaka kwa Waarabu wa Shashi, na bosi wangu wa mwanzo kabisa ni Mshashi. Mshashi anaweza akawa na roho ya huruma, lakini sio Mwarabu Mswahili. Mwarabu Mswahili hakuachi upumzike. Mwarabu Mswahili anapigia mahesabu ile riali 10 Tanzania 60,000. Riali 20 Tanzania 120,000. Anaona ni nyingi. Ukipewa riali 130 au riali 120 anakuambia ni nyingi hiyo kwenu ama tajirika.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.